Leo kuna jambo lingine ambalo ningependa kulileta mbele zenu kwa marafiki zangu wa dini ya Kiislamu. Nawapenda sana, ndio maana natoa mambo haya ambayo yamefichwa hata katika misikiti yenu hamfundishwi, hata mnapokwenda kwenye madarasa hamfundishwi, hata kwenye mikutano ya mihadhara kule mijadala hamfundishwi. Mnafundishwa tu mpe maiki, mpe maiki, lakini kuna mambo maficha ambayo yamewekwa ndani ya Uislamu ambao wewe ukitafuta Qur'an, watu wengi naona wanaenda kuwa ni mahafidh Qur'an. Ukiangalia katika Qur'ani hutaweza kupata vitu kama hivi. Maana zinapatikana katika hadithi, maana Uislamu umefichwa katika hadithi, sio Qur'ani. Qur'ani ukihifadhi kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas utaonekana kwamba umehifadhi kabisa kitabu cha Allah, umehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kuna mambo yakitajwa, mfano ukiangalia katika TikTok kuna mambo ambayo ninayataja pale na linalotokea pale ukiliangalia unaona kwa kweli kuna shida. Maana watu badala ya kujadili hoja ambayo tumeitoa pale, wao sasa imebaki ni kejeli, ni matusi, oh, sijui kipara, sijui kitu gani. Kipara kipo, Mungu alikiumba. Sasa ukianza kukikejeli, basi unamkejeli Mwenyezi Mungu, maana mimi siwezi nikakukasirikia. Lakini lazima tutoe vitu ambavyo vitakusaidia ujue kwamba katika dini uliyopo sio dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya kishirikina. Inastahili umjue Mungu na utoke kule. Sikiliza hii ya leo. Leo nasoma katika kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad. Maisha ya Nabii Muhammad kimeandikwa na nani? Mchungaji Kadhi Sheikh Abdallah Saleh Farsy Zanzibar. Huyu aliwahi kuwa kadhi mkuu hapa Kenya, na kitabu hiki aliyekiandika ndiyo pia amefasiri ama amefanya tarjum ya Qur'ani ambayo inatumika sana hata na wahadhiri ambao mnaniangalia wa Kiislamu hapo ya Farisi. Ndio sababu utasikia wanasema nisomee katika Farisi, usome katika baruani, soma katika Farisi. Maana Farisi ni msomi ndiye aliandika kitabu Maisha ya Nabii Muhammad. Sikiliza. Wakati Muhammad karibu Israeli Malakul Maut karibu anamtembelea. Wakati karibu anamtembelea Muhammad, wanasemekana kwamba ama inasemekana kwamba alijua kwamba Israeli Malakul Maut yuko karibu kuja kwake. Akija mng'oe roho na basi Muhammad awe amekufa. Sasa alipokuwa katika siku zake za mwisho mwisho, alikuja akatoa hotuba katika msikiti. Msikiti unaitwa Masjid Al-Haram, ndio unaitwa msikiti wa Mtume. Alitoa jambo fulani akasema hivi, nasoma katika ukurasa wa 79 Maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 79, paragrafu yake ni ya pili, ama ubeti wake, paragrafu ya kwanza, ubeti wake ni wa kwanza. Inasema hivi: hii ndiyo mara yangu ya mwisho nafikiri baadaye kwenda kuchinja wanyama wao waliokuja nao kwa ajili ya kuwachinja. Tena wengine wakanyoa nywele zao zote na wengine wakapunguza tu. Kuna wale ambao walikuwa wanaenda kuchinja, wengine wakanyoa nywele zao na wengine walipunguza tu. Sasa sikiliza mahali kipengele kiko, maana najua kitaibua mjadala hapa. Kipengele kinasema aje? Mtume sasa, Mtume Muhammad, Mtume aliponyoa nywele zake, Mtume Muhammad aliponyoa nywele zake aliamrisha kila mtu apewe kidogo kidogo. Anasema kinyozi wake aliyemnyoa siku hiyo ni Bwana Mamar bin Abdallah, ndiye alikuwa kinyozi wake. Muhammad anasema wakati ametoa hotuba yake ya mwisho na alipokalishwa chini akanyolewa na Muhammad bin Abdallah, alipomnyoa Mtume akaamrisha kila mja apewe kidogo kidogo, kila mtu apewe kidogo kidogo. Ndio nasema hivi, kila mtu, yani kila mja, madamu ni Muislamu, apewe kidogo kidogo. Swali ndio hili sasa, maana najua umesikiliza. Wewe Muislamu ambaye uko mstari wa mbele kutukana, kukejeli, kuongea vibaya, yani hoja ikija wewe uangalie wewe ulipatiwa ngapi, ama uko nayo? Hebu jichunguze vizuri, labda kwa mfuko ama kwa koti ama uliaje kwa kabati, nywele za mtume unazo? Ndio nikasema hii dini lazima tufichue mambo ambayo yako pale ndani, ili upate kujua mahali ulipo si salama, utoke pale umkubali Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ananyosha mkono wake, anasema mimi ukinikaribia atakuponya, na ukimkaribia atakufanya kuwa kiumbe kipya, ukimkaribia atakuokoa siku ya mwisho. Maana tarumbeta itakapolia wote walio makaburini watasikia sauti yake. Sasa swali ni hii, Yesu atakapoitana Abdalla ama Zurukia ama Hafsa, na ukiwa kaburini na kanywele kako, maana kale kanywele ni kama hirizi ambayo umepatiwa, nywele yako utainuka uende wapi? Yesu anasema wote waliofanya mema kwa ufufuo uzima na wale waliotenda maovu kwa ufufuo hukumu. Sasa jiulize wewe rafiki yangu Muislamu, nywele ya Muhammad uko nayo? Na kama hauna kulingana na vitabu, unafanya nini katika hiyo dini? Ninakukaribisha kwa Yesu, umkubali Yesu, umtegemee Yesu akufanye kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazidi kuombea, tutazidi kuonyesha mambo mengine mengi ambayo Muislamu wewe unayeniangalia hauwezi ukayakubali wala akeweka. Kama hii tuangalie pale kwa comments pale chini, utaona vitu vile watu watakoja kulipuka na matusi na vitu vyote, lakini sisi hatutakufa moyo. Lazima tutazidi kuwafundisha, lazima tuzidi kuwaonyesha, ili mtu wa Mungu usije ukapotea. Yesu anakupenda na Yesu anakuhitaji. Ninakuombea sana, ninakusihi dada yangu, ninakusihi ndugu yangu, mkubali Yesu akufanye kiumbe kipya. Namba yangu ndio hiyo, unaiona hapo chini, 0722 935 429. Unapatikana kwa WhatsApp, unapatikana kwa Telegram, unapatikana kwa Instagram, Facebook, YouTube na maeneo mengine ambapo tunapatikana pale. Kwa hivyo kama utafanya shauri katika moyo wako la kumkubali Yesu Kristo, bado mlango uko wazi. Mlango uko wazi na uko wazi kwa ajili yako upate kumkubali Yesu Kristo. Bwana akubariki sana na akuhifadhi.